Habari ndugu yangu, nataka nikulete live live kabisa uone mandhari ya shambani kwetu. Na kipindi tumechoka, tumefanya kazi tumechoka, tunakuwa chini ya mti hapa tunapumzika. Kama unavyoona tuko na kivuli kabisa cha kutosha, tuko chini ya mti wa mparachichi. Na hapa toka asubuhi kulivyokucha tumefanya kazi moja mbili tatu katika eneo letu hili la shamba ambalo liko eneo la Kanondo, maeneo ya Ruiche Mtoni. Hapo kwa ng'ambo pale unaweza ukaona ni majumba yale ya kijiji cha Kankwale. Na hapa tuko live tunakuonyesha mandhari ya shambani kwetu. Baada ya kuwa tumefanya kazi na kuchoka, tunakuwa tumejificha hapa kwenye kivuli. Sasa nini ambacho kinatufanya tuweze kupumzika na kupata upepo? Hapa unavyoona huu ni mti wa mwepo. Na nikiwa nimekaa chini huenda nisipate shida ya kuchuma tunda kama matunda yamekoma hapa. Nataka nikuonyeshe, haya ni maua ya apple, yani kwa maana ili zinatarajiwa kuwa apple. Kwa hiyo nikiwa nimekaa hapa naweza nikachuma apple kwa hapa tap na nikala, na ni miongoni mwa neema kubwa kabisa ambazo Allah ametujalia katika shamba hili au bonde hili. Tunaweza tukapanda mimea aina zote na ikastawi. Tuna miepo, tuna miti ya machungwa, tuna miti ya maparachichi, tuna migomba hapo kama unavyoona, tuna migomba hapo, tuna kijumba chetu alhamdulillah cha kupumzika hicho. Hicho hapo. Mvua ikinyesha hapa hatupati shida kabisa, hatupati shida. Tunaweza tukasimama na tukajiegesha hapa katika kijumba hiki hapa. Na mbele yako kama unavyoona, kama tulivyosema, tuna migomba, tuna miti ya machungwa hapa ambayo inaendelea vizuri kabisa kwenye kufanya vizuri kabisa, na inaendelea vizuri kama unavyoona hapa, sio swala la kusimulia, inafanya vizuri kabisa. Na hii ni miepo, huu ni mwepo, iko hatua ya maua kama unavyoona, haya ni maua tayari. Hapa chini tuna strawberry, hizi ni strawberry kama unavyoona, hizi ni strawberry ambazo ziko hatua ya maua. Haya ni machungwa ambayo yanaenda kufanya vizuri kabisa. Hii ni miepo, haya hapa ni maepo, miti ya miepo na iko hatua ya upambaji, inatoa maua na mingine tayari iko kwenye hatua ya matunda hapa. Sijui kasema oh, anasema matunda tu. Haya hapa umeona yako hatua. Haya tukaa, haya ni maepo. Hii ni miti ya machungwa, maepo, na kwa mbali hapo tunaona tuna zao la mahindi. Tuna zao la mahindi, tuna migomba. Kwa hiyo tunaweza tukafanya kilimo aina zote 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 katika eneo hili. Kwa hiyo sio eneo la kubeza wala sio sehemu la stori, kazi inafanyika kabisa. Hii hapo naona haya ni maua ya maepo. Maepo yako kwenye hatua ya maua haya, na tuna machungwa ambayo tayari yako kwa ajili ya yako hatua ya upambaji. Haya ni machungwa ambayo yako kwenye hatua ya upambaji na mti umemwaga maua, sio sio. Haya kasema tunahadisia, haya ni maua ya machungwa. Kwa hiyo tunatarajia baada ya miezi 3 tutakuwa tunakula machungwa hapa. Tutakuwa tunakula machungwa. Tuna maparachichi hapo. Hiyo kwa ni miti ya maparachichi ambayo iko hatua ya maua. Hayo ni maepo, mengine tayari unaona matunda. Haya hapa ni maepo, maua ya maepo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kujifunza katika eneo hili, na kubwa, tukichoka, tukifanya kazi tukichoka, jua kali, tunakuja kukaa kwa hapa. Hapa tunaweza tukapumzika. Karibu sana, karibu sana.